Angalieni haya maneno na hii barua nzito min hadha al-imami rahimahullahu ta'ala al-allamatu al-mufti Ibn Baz, akitoa nasaha zake kwa mawalii wasiwe na tabia ya kuwachelewesha banati walionao au wanawake ambao wako chini yao pasi na sababu za msingi. Maal asaf, jambo hili limeonekana la kawaida hivi sasa katika jamii yetu sisi Waislamu, katika familia nyingi, na wanawake wengi wana malalamiko makubwa katika nyumba zao. Wengine hawana mahala pa kushtaki, posa zinakuja zinarudishwa, zaja zarudi. Ukiangalia sababu za kukataa hizo posa ni mambo ya masalih, mambo ya kilimwengu tu, mambo ya unsuria, mambo ya ubaguzi, ukabila, rangi, ukanda, unchi na mambo haya ambayo Kiislamu ni uvundo, hayana maana yoyote kabisa. Vipi bwana, twakutana pamoja katika mambo makubwa, tunakuwa pamoja katika kumwabudu Allah fi ibadati wa ta'dhimi, kwenye kumwabudu Allah na kumuadhimisha, twasujudu pamoja, twarukuu pamoja, tunasafiri misafara mbalimbali ya kidini, tunakwenda haji pamoja, tunakwenda umra, twatoka da'wa, tunakaa kuzungumza mambo mbalimbali ya kidini na tunawafikiana na tunakwenda sawa, na kila mmoja unaonekana mchango wake. Kwa nini likifikia jambo la kuozeshana tunabaguana? Kwa nini? Hili jambo lina ukubwa kiasi gani kuliko haya mengine? Alafu hivi itakuwa huo ndugu wetu ni wa kweli?